Zimesalia dakika chache kuelekea kunako pambano linalowakutanisha Simba Sports Club kutokea Kariakoo ama wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC wa Kamikate kutokea Dar es Salaam. Azam FC ambako leo ni dimba la taifa jijini Dar es Salaam wakikaribishwa na Simba Sports Club ambao ndio wenyeji katika mchezo huu, wakiwalika kunako ligi kuu Tanzania bara, Simba wakiucheza mchezo wao wa tano huku Azam FC wakiucheza mchezo wao wa nne kunako ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa Simba kwenye michezo ambayo ameicheza tayari wana pointi 12 kibindoni akiwa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, lakini Azam michezo mitatu waliocheza yote wameishinda akiwa wana pointi 9 mpaka sasa, lakini wanaelekea kunako mchezo huu wa leo na wakutanisha wababe hawa wa soka nchini Tanzania, matajiri wa jijini Dar es Salaam, lakini pia Simba Sports Club kutokea jijini hapo hapo Dar es Salaam. Lakini Simba leo kikosi chao rasmi ambacho kinaingia dimbani kwenda kukikabili ama kukabili kikosi cha Azam ni anaanza golini Aishi Salum Manula akifuatiwa na Haruna Shamte, Gadiel Michael kutokea Young Africans msimu uliopita, lakini sasa akiwa Simba Sports Club, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Erasto Edward Nyoni leo anakabidhiwa kitambaa cha unahodha kuiongoza timu hiyo kutokana na kukosekana kwa Ibrahim, namzungumzia Shabalala, lakini pia John Raphael Bocco, lakini Pascal Seji wao naye ameanza eneo la ulinzi, Gerson Fraga Brazil naye ameanza kunako kikosi hichi cha kwanza cha Simba, lakini pia Hassan Dilunga naye ameanza kwenye kikosi hichi, mwalimu amemwamini na kuweza kumwanzisha. Mzamiru Yassin Selembe naye ameanza kuna kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Meddie Kagere ni sehemu muhimu ya mchezo huu na mwalimu pia ameweza kumwanzisha Sharaf Eldin Shiboub aliyewaadhibu Azam kunako mchezo wa ngao ya jamii uliochezwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam awali kabisa wa ligi kuu Tanzania bara kunako msimu huu 2019 2020. Mwingine kwenye kikosi cha kwanza ama first 11 ameanza Francis Kahata Nyambura, lakini pia benchi ama walioko kunako bench ni Beno Kakolanya goalkeeper, lakini Tairo Santos Brazil, Saidi Hamis Ndemla, Clatous Chota Chama, Deogratias Sikanda kutokea DR Congo naye pia yuko bench leo, lakini pia Miraja Thumana the super sub naye pia ameanzia bench. Sijui mwalimu ana mipango gani, lakini pia Ibrahim Ajib naye ameanzia bench. Kikosi hichi kinaongozwa na mwalimu Patrick Aussems akiwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba, lakini pia kocha mkuu wa timu hiyo naye pia ameamua leo kuanza kwa namna hiyo. Naamini pia una mchango mkubwa kwa namna alivyoanza mwalimu kikosi hicho alichoanza nacho na mengine mbalimbali ambayo utakuwa unayo mchango mkubwa kuhusiana na mchezo huu kuelekea kunako mchezo huu maalum kabisa kwa pande zote hizi mbili, nikizungumzia upande wa Azam lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni moja kati ya mchezo muhimu kwao, lakini pia kwa Azam FC ambao pia wamejipanga naamini kwa kuhakikisha pia wanaingia katika mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa kuona ni kwa namna gani pia wanaingia kwenye mchezo huu kuweza kukabili Simba Sports Club wakiwa wamebadilisha kocha na leo wanakuwa wanasimamiwa na kocha mwingine tena Sioba ambaye mwaka 2017 kama kumbukumbu zimekaa sawa ndo alikuwa kocha wa Azam FC. Kabla ya hapo pia akaja kawa and Etienne Ndayiragije kwa kipindi ambacho ndicho kilichopita, na baada ya hapo pia amepata jukumu la kuiongoza Taifa Stars na sasa pia ameweza kuwa na jukumu hilo na huenda pia akatangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na ndio maana amechukua mwaka mmoja Sioba kuweza kuiongoza kikosi cha Azam ambacho kinaingia dimbani muda si mrefu kuweza kuikabili Simba Sports Club kutokea Kariakoo. Sasa naamini una mchango mkubwa, lakini pia unao utabiri wako kuelekea kwenye mchezo huu. Unadhani nani ana nafasi kubwa ya kupata matokeo kati ya Simba au Azam? Lakini pia kwa kikosi nilichokutajia cha Simba, unadhani kinaweza kufurukuta mbele ya Malambalamba Azam ambao pia bado kikosi chao nilikuwa paka naingia hapa bado ilikuwa sijakipata kikosi chao ambacho huenda nacho pia ningekuletea ukaweka tathmini yako vizuri kuelekea kunako mchezo huu na mengine mbalimbali akawa vizuri. Bado natazama kuona kama tunaweza tukakipata kikosi hicho kwa muda rafiki wa sasa, lakini bado inaonekana hali si shwari. Lakini kwa yote naamini pia changia kuhusiana na hicho. Simba unadhani wanafurukuta kuweza kupata ushindi mbele ya Azam kuelekea kunako mchezo huu wanaokaribisha kunako dimba la taifa pale Dar es Salaam, ambako pia tutakuwa tukishuhudia kupitia moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini pia wengine ikiwa live uwanjani tayari dimba linaonekana limetapika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuyakiniza timu zao zote na kuweza kuona ni kwa namna gani pia mambo yamekaa. Hivyo ndivyo kikosi cha Simba kilivyokwenda kwa siku hii ya leo kama nilivyokuletea, na naamini pia umeweza kukisikia vizuri, kukipata vizuri pale popote ulipo. Basi hakikisha una subscribe ili baada ya hapo pia tutakuletea updates za matokeo, kile kinachoendelea katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na pale dakika 90 zitakapokamilika, mimi nitakuletea uchambuzi.
Uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimechukua nafasi kwa dakika 90 za mchezo huu unaokamilika wa timu zote hizi mbili, Azam dhidi ya Simba, Simba wakiwakaribisha kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Vinara wa ligi kuu pointi 12, Azam michezo mitatu pointi 9, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Je, nani leo hii wa kupoteza mchezo na kufutwa rekodi ya kuanza ligi vizuri msimu 2019 pamoja na 20? Mimi ni